Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kupata nafasi ya kuwa katika madhabahu.
We thank God for this time.
Tunashukuru Mungu kupata nafasi ya kuwa hapa tena,
We thank God for having this time
maana ni muda mrefu hatusimami hapa katika madhabahu,
because long time that I've not sat in this altar.
lakini leo Bwana ameona vyema atupe nafasi ya kuwa hapa na kusimama katika madhabahu tena.
But today the Lord has granted me this opportunity.
Tunasema asante kwa Mungu.
Yeah, we thank God for this.
Tuko na somo mpya ambayo leo,
Yeah, we have the new topic today.
somo linalosema kwamba vituo saba ambavyo Yesu alifikishwa,
Yeah, or the topic that entitles seven stations that Jesus was passing by.
vituo saba ambavyo Yesu alifikishwa, wala sehemu saba ambayo Yesu alifikishwa.
Yeah, saving stations that Jesus was passing by.
Na vituo hivi alifikishwa kwa ajili ya ukombozi wangu na wako.
Yeah, it was through those stations because of my redemption as yours.
Alifikishwa hapo kwa ajili ya ukombozi wangu na wako.
Yeah, he passed there because of my redemption and yours.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunafungua Biblia Yeremia 31,
We open our Bible, Jeremiah 30.
Yeremia 31:15,
Jeremiah 31.
31:15 hadi 17. Nataka mtu mmoja asimame kwa utukufu wa Mungu,
Yes.
na mtu mmoja asimame anisomee nafasi.
Yeah, I would like one reader to stand so that he can read for me that verse.
Na maombolezo mengi.
Kilio na maombolezo mengi.
Raheli akililia watoto wake,
Raheli akililia watoto wake, wala Raheli asikubali kufarijiwa
asikubali kufarijika kwa watoto wake,
kwa sababu ya watoto wake.
kwa kuwa wako.
Watoto wake walikuwa tayari hawako tena.
16 nasema hivi, Bwana asema hivi, juu ya sauti yako
16 nasema nini? Bwana akasema hivi, ainsi dit l'Éternel, ainsi dit l'Éternel, juu ya sauti yako usilie, don't cry, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapita.
usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapita, Itapata thawabu,
Shuka mtu wa Mungu hadi 17.
nao watakuja
Nao watakuja
tena kutoka nchi ya adui.
tena kutoka nchi ya adui. Wale watoto waliokufa watarudi tena katika nchi ya adui.
Ndivyo asemavyo Bwana.
Ndivyo asemavyo Bwana.
Tena liko tumaini
Tena liko tumaini kwa sauti yako wewe mtu wa Mungu.
kwa sauti zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako
Haleluya, asema Bwana, na watoto waliopotea waliofariki watarejea tena.
watarejesha hata mpaka wenyewe.
Kumbe Rahel, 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 don't cry.
Haleluya!
Rahel, hapana kulia. Rahel, usilie. Rahel, Rahel, usilie.
Rachel, don't cry. Rachel, don't cry.
Rahel, usilie.
Rachel, do not cry.
Watoto walifariki, ingawaje watoto walipotea, watoto walipotea.
Those, even though your kids got lost,
Rahel, Rahel akawa na uchungu mwingi.
even though your kids got lost, you have a deep sorrow.
Rahel akawa na uchungu mwingi.
Rachel had a deep sorrow.
Mungu akasema kwamba Raheli, usilie, panguza machozi yako, maana lipo tumaini, lipo tumaini kwa yale yaliyopotea watarejea tena.
God said, Rachel, do not cry. Wipe off your tears, because there is a hope. There is hope. For that that is lost, they will be restored.
Tumaini lipo.
There is hope.
Watoto waliopotea, Bwana Mungu wa mbinguni atawarejesha tena.
The kids that was lost, as the Lord says, He will restore them.
Wanani walipotea?
Who are those got lost?
Wanani walipotea?
Who are those who got lost?
Wanani walipotea?
Who are those who got left?
Waliopotea ni wa mataifa pamoja na Israeli.
Those who lost, they are people of the enemy. They are people of the enemy.
Israeli alipotea na mataifa alipotea.
Israel got lost.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nasema hivi, walikuwa watoto wawili wa Raheli walifariki,
There were two kings who died.
watoto wawili wa Raheli.
Two kings of Rachel.
Raheli akalia, wala hakutamani kufarijiwa sababu ya watoto wake wawili.
Rachel cried. He didn't want to be comforted because of his two kids.
Na wale watoto ni wakina nani?
And those kids, who are they?
Wale watoto ni mataifa, taifa la Israeli.
Those kids are nations. Nation of Israel.
Israeli na
Israel And the nations.
Mataifa ni wakina nani?
Who are those nations?
Mataifa ni Wakenya, mataifa ni Warundi, mataifa ni Wakongomani, mataifa ni Waganda, mataifa ni Warwanda, pamoja na Israeli, taifa la Mungu ambaye
Nations are Kenyans, are Burundians, are Congolese, are Ugandans, are Rwandans, with Israel, the nation of God that accepted God in the Garden of Eden.
tangu bustani ya Edeni. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Napata kidogo mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Somo ni mpya.
Yeah, we have the new topic.
Nafundisha nikihubiri.
Yeah, I'll be teaching as I'm preaching.
Sehemu saba ambayo Yesu alifikisha kwa ajili ya ukombozi wetu.
Yeah, 7 stations that the Lord was passing by for our redemption.
Utajiuliza kwa sababu gani nimeanza kitabu cha Nehemia.
Yeah, you'll ask yourself why I started in the book of Jeremiah.
Napitia hapo ili uelewe mahali nakwenda, niko nakwenda.
You know, I'm coming from there so that you can understand where I'm going from.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mathayo 26.
Matthew 26.
26. Sasa tunashuka chini baba. Mathayo 26.
Tunasoma Mathayo 26:36.
Inasema nini?
Biblia inasema hivi.
Bible inasema.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa hata niende kule nikaombe.
mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa hata niende kule nikaombe. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko hapa sasa hivi.
Are we here today?
Tuko hapa.
Are we here?
Sehemu saba ambayo Yesu alifikishwa kwa ajili ya ukombozi wangu na wako.
Yeah, 7 stations that the Lord has arrived for our redemption.
Na Raheli akalia kwa ajili ya wana wawili.
And Rachel cried because of her two kids.
Amen, amen.
Amen.
Sehemu ya kwanza ambayo Yesu alifikishwa kwa ajili ya ukombozi wangu na wako.
The first station,
Hiyo sehemu iliitwa Yordani.
yeah, that station was called Jordan.
Inaitwa Jordan.
Jordan.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yordani ni mahali ambapo Yesu alifika
Jordan, that the place that Jesus arrived
kuandaa njia ya ukombozi wangu na wangu.
to prepare the path of our salvation.
Haungekombolewa kama angelifika Yordani.
You couldn't be saved if Jesus couldn't arrive in Jordan.
Kwamba afike Yordani ili kwamba wewe ukombolewe na mimi nikombolewe.
So he arrived there so that he can be saved.
Na hapa Yordani kulikuwa mtu ambaye aliitwa Yohana.
And Jordan, there was a person called John.
Yohana alikuwa akibatiza ubatizo wa toba.
Yeah, John was baptized the baptism of sin.
Ubatizo wa toba.
The sin baptism.
Yaani ubatizo wa ondoleo la dhambi.
Yeah, the baptism of,
Hata mon frère,
okay, the baptism of eradicating sin.
niko mwalimu sasa, subiri tu nipate mzuri.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana akibatiza ubatizo wa toba
John was baptized the sin baptism,
na akasema kwamba mimi Yohana wabatiza katika maji.
and he said, I as John am baptizing you in water.
Katika maji wabatiza katika maji.
I'm baptizing you in water.
Lakini kuna yule ajaye nyuma yangu
There is somebody who is coming behind me.
ambaye ana uwezo kuliko mimi,
He is more powerful than I.
nguvu kuliko mimi.
He is more powerful than I.
Huyo atawabatiza nyinyi katika roho na moto, ajaye nyuma yangu.
This one will baptize you in the spirit and the fire. The one who's coming behind me.
Akisema hivyo, alafu Yesu naye akaja,
And when he was saying, as Jesus was coming toward him, when he was saying that Jesus was arriving,
ajaye nyuma yangu na Yesu akakuja mahali pale.
Jesus was coming toward him.
Yohana akamwona Yesu, akamwambia Yesu ya kwamba mimi Yohana sistahili kubatiza, maana wewe uko more powerful kuliko mimi,
When Yohana saw Jesus, he said to Jesus, I, John, am not permitted to baptize you because you are stronger than me.
wewe uko na nguvu kuliko mimi.
You are stronger than me.
Yesu akamwambia Yohana, maandiko itimilike, kwanza unibatize, ajaye nyuma yangu kuliko mimi.
Jesus said to John, yeah, let it be fulfilled. You are to baptize me. The one who's coming behind me is stronger than me.
Asubuhi ya leo, kumbe asubuhi Ya leo kuna mambo yako nyuma yako.
This morning, This morning, there is things which are behind you.
Asubuhi ya leo katika siku ya leo, ile mambo iko nyuma yako mazuri sana, mambo nyuma yako mema sana, yako nyuma yako yanasaidia sana.
This morning, those things are behind you. They are good. Things which are behind you, they are good. Those things are behind you, they are good.
Asubuhi ya leo hiyo mambo iko nyuma naileta mbele katika jina la Yesu.
This morning, those things, I bring it to the front in Jesus' name.
Mungu ameongea taifa ya Mungu siku ya leo, ya Mungu ukaishi ya Mungu ajaye nyuma yako, ajaye nyuma yako kuliko akasema kwamba Yohana akamshika Yesu.
In Jesus' name. Things of God shall be alive. You will live the good things of God. You will live the good things of God. The one is coming behind you. The one is coming behind you is stronger than me. The Bible says, John hold Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hata niache kwa pale. Amen, amen.
Amen.
Nakati.
Yes.
Amen. Mwanzo 6 nasema nini?
Genesis 6.
Mwanzo 6:3.
Genesis 6 verse 3.
Mwanzo 6:3 nasema nini?
Genesis 6 verse 3.
Mwanzo 6:3 inasema hivi.
3 nasema nini?
Biblia inasema hivi.
Yes.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa ni nani mwanadamu?
milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Kuya sema, kuya mbele, kuya mbele, kuya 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 kuya.
Munyama.
Nataka nifike hapo niseme sababu na ufunuo mkubwa sema.
Biblia inasema hivi.
Anasema nini?
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu
Bwana akasema, roho yangu mimi Mungu haitashindana na mwanadamu milele,
milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama,
kwa kuwa yeye ni mnyama.
Wow.
basi siku zake zitakuwa miaka 100
Siku za nyama hii ni mwanadamu
Ooh.
na
20.
na 20.
Amen.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
God said, I won't fight with the human beings forever because they are animals.
Kwa mwanadamu pia yeye ni nyama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So katika bustani ya Edeni,
In the Garden of Eden, the first Adam,
Adamu wa kwanza alipoteza picha ya Mungu.
he lost the picture of God.
Haleluya.
Amen.
Adamu wa kwanza katika bustani ya Edeni, picha ya Mungu ilipotea katika bustani, na Adamu akafukuzwa nje ya bustani.
The first Adam in the Garden of Eden, the real picture of God was lost in the garden. And Adam was chased out of the garden.
Mungu akaamuru malaika
God put angels, cherubim,
makerubi wazunguke ile shamba ya Edeni, ili kwamba Adamu wa kwanza asiingie ndani na akule tunda ya uzima.
to surround the Eden so that the first Adam couldn't penetrate inside and eat the fruit of life.
Fika pale. Haleluya, atafika.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Adamu alipopata picha ya Mungu,
When Adam lost God's picture,
inamaanisha kwamba picha ya Adamu itakuwa ni kama nyama.
yeah, that picture symbolized an animal.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Yesu alipobatizwa Yordani,
When Jesus was baptized in Jordan, the Bible says,
inasema kwamba alipowekwa ndani ya maji, alipoinuliwa ndani ya maji, mbingu ikafunguka, mbingu ikafunguka, na sauti ikasikika mbinguni ikisema,
when he was plunged into water, when he rose up, the heaven was opened. The heaven was opened. And this voice was heard.
huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize yeye.
This is my beloved son. Listen up to him.
Mwanangu mpendwa, mwanangu mpendwa.
My beloved son. My beloved son.
Inamaanisha kwamba pale Yordani kulikuwa manyama pale Yordani.
It means that in Jordan, there were animals.
Halo, halo, nasema hivi, Yordani kulikuwa manyama.
Amen. Amen. I'm saying this. In Jordan, there were animals.
Hata zile nyama ambazo zilikuwa Yordani zikasikia sauti ya Mungu
And those animals, they heard the voice of God, said that, this is my beloved son.
ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Tumeteremka manyama.
Jeremiah as an animal, that time I heard the voice of God, said, this is my beloved son.
Siku alisikia sauti ya Mungu na kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, musikilize yeye.
Listen up to him.
Mimi Yeremia tayari picha ya Mungu ilipotea ndani yangu,
I, as Jeremiah, I was ready. The picture of the Lord was lost inside of me.
picha ya Mungu ilipotea ndani yangu.
The picture of the Lord was lost.
Hata Mungu aliposema baada ya kutoka katika maji,
God said, after coming out of water,
mbingu ikawa wazi, Roho akashuka kama njiwa na akasema kwamba mumusikilize yeye.
The heaven was open. The Spirit descended and said, listen up to him.
Natamani asubuhi ya leo
I believe this morning,
roho mbingu iwe wazi kwa maisha ya mtu,
may the heaven be open in somebody's life.
mbingu iwe wazi katika siku haijalishi wanyama uwe na dhambi za kila aina, lakini sauti imesika mbinguni ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa.
May the heaven open in somebody's life. No matter you are an animal, no matter you are sinful, but the voice was heard. This is my beloved son.
Na hapo Yordani mahali uungu wa Mungu ulionekana.
In the Jordan, there was a freedom of God was seen.
Sasa Mungu kadhirika Yordani.
Yeah, the blessing of the Lord was seen at Jordan.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wakaa pale pale Yordani.
The God Father, the God Son, and the God Spirit. They were there in Jordan.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakaa utatu wa Mungu kaenea Yordani kaenea.
The Trinity of God was in Jordan.
Na hapa ilikuwa mwanzo wa ukombozi wa mwanadamu.
There was the beginning of redemption.
Amen.
Amen.
Nyama kusikia sauti ya Mungu,
Yeah, an animal had the voice of God.
nyama kusikia sauti ya Mungu.
An animal had the voice of God.
Na hii nyama ilikuwa ni Israeli ambao walikuwa walipotea.
And this animal was Israel. They lost a long time ago.
Ule mtoto wa kwanza wa Raheli, mtoto wa kwanza wa Raheli hapa Yordani, ule mtoto wa kwanza wa Raheli akasikia sauti ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize yeye.
The first son of Rachel. The first son of Rachel in Jordan. That first son, he had the voice saying, this is my beloved son. Listen up to him.
Anga ikawa wazi, Israeli ikasikia sauti.
The heaven was open. Israel, they heard a voice.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Israeli ikasikia sauti ya Mungu Yordani.
Israel, they heard the voice of God in Jordan.
Mnifuate mzuri.
Listen up.
Sasa nyingine mataifa nanisikia watu.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Nimesema watoto wawili wa Raheli walilia.
I said our two sons of Rachel got lost.
Raheli alilia mtoto wa Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uungu utatu wa Mungu ukadhihirika wazi Yordani.
The Trinity of God was manifested in Jordan.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
The God Father, Son, and the Holy Ghost.
Mungu alisema Baba mbinguni, Mwana alikuwa pale akibatizwa kutoka
God said the Father in heaven. The Son was there being baptized.
Roho akatoka mbinguni mfano wa ua wa njiwa
Then the Holy Spirit descended as a pigeon.
akashuka pale, watu wote
He descended up there, and the entire crowd, they were there.
walikuwa pale wakasikia hii sauti ikisema mahali pale, wote walisikia pale.
They heard that voice. He said that. Everybody heard it.
Amen, amen.
Amen.
Hakuna ambaye hakusikia sauti, wote.
Nobody didn't hear it.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndafika pale, mtu wa Mungu.
I'll reach there later on.
Kituo cha pili kiitwa jangwa.
Yeah, the second session was called the wilderness.
Cha pili kita jangwa.
Desert or wilderness.
Jangwa, jangwa, jangwa ni mahali pa majaribu.
Wilderness. Wilderness. Wilderness is a place of temptations.
Jangwa
Desert
ni mahali pa majaribu.
is a place of temptations.
Yesu baada ya kutoka ndani ya maji,
Yeah, Jesus, after coming from water,
Roho akamuongoza jangwani
the Holy Ghost led him in the wilderness
ili aende ajaribiwe jangwani.
to be tempted.
Lakini kufika jangwani
Reaching in the wilderness,
akapata ushindi.
he got victory.
Na niseme kwamba katika Biblia tangu Mwanzo hadi Ufunuo,
Saying that in the Bible from Genesis up to Revelation,
Mungu alifanya maajabu mengi sana
where God did the great signs, he did it in the wilderness.
ilikuwa ni jangwani. Amen, amen.
Amen.
Nasema hivi, mahali ambapo Mungu alifanya miujiza ya kila aina, maajabu mengi sana,
I'm saying this. Where God did the great miracles, a lot of wonders, it was in the desert.
ni jangwani. Haleluya.
Amen.
Kuna jangwa, kuna majaribu.
Because in the desert there are temptations,
Katika jangwa kuna ushindi.
and in the desert there is victory.
Katika jangwa kuna mafanikio.
In the desert there is a success.
Katika jangwa kuna baraka.
In the desert there is a blessing.
Kwenda mbele jangwani, kuna kuinuliwa jangwani, kuna kusonga mbele jangwani.
There is a blessing. There is a promotion. There is a prosperity.
Mambo ya miujiza yanakaa.
There is great things in the desert.
Hakosi godoro.
All things.
Mungu ni wa jangwani.
God is the God of desert.
Tamani kuinuliwa na Bwana, tamani kubarikiwa na Bwana, kwenda mbali na Mungu, kupasa kwanza uingie jangwani.
If you want to be promoted, if you want to be blessed, if you want to go further, you have to be entered in the desert so that you can be well prepared, So that you can be well prepared.
Hapo jangwani uwe bien formé, bien formé, Jangwani na formation kubwa.
Because in the desert there is a lot of formation.
Unavikwa taji ya ushindi.
God will crown you.
Amen, amen.
Amen.
Hakuna mtu aliyevikwa taji ya ushindi
There is no one who has a crown of victory
kama akupita jangwani.
if he has not yet stepped in the desert.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatamani kwenda mbali na Mungu,
If you want to go further with God, first you have to go to the desert.
kwanza uingie jangwani, uone Mungu hapo.
There is God over there.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kituo cha tatu,
The third station.
na hapo nazamia hapa sasa, ndio
Yeah, I'm going to go deeper.
inaitwa Gethsemane.
Is Gethsemane.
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 Amen, amen.
Amen.
Hebu yangu lako Gethsemane.
Tell your neighbor Gethsemane.
Haleluya.
Amen.
Gethsemane.
Gethsemane.
Gethsemane
Gethsemane.
ni mahali pa mazoezi.
Yeah, is a place of preparation.
Angalia mtu wa Mungu kwambie. Mambo yote yalifanyika Golgotha.
Everything was done in Golgotha.
Yalianza Gethsemane.
It started in Gethsemane.
Kila kitu
Everything.
Gethsemane.
It began in Gethsemane.
Sikia namaliza.
As I conclude,
Eden ilikuwa ni shamba.
Eden was a farm.
Na katika Eden kulikuwa mti wa mema na mabaya.
And in Eden there was a tree of life and a bud.
Mti wa uzima. Na kulikuwa mti wa uzima.
And there was a tree of life.
Na katika tunda ya uzima
And in the fruit of life,
hapo kulikuwa umilele wa Mungu.
yeah, there was an eternity of God.
Amen, amen.
Amen.
Kulikuwa umilele wa Mungu ndani.
Eternity of God inside of the fruit.
Na baada ya Adamu wa kwanza kukaa katika Edeni,
After the first Adam to remain in Eden,
aliambia Adamu ya kwamba mambo yote unaweza kula, yote.
yeah, God allowed Adam to eat everything.
Yote kula, kula kila kitu.
Eat everything.
Kula kabisa.
Eat abundantly.
Huyu mti
But this tree,
huyu hata kutazama usitazame.
you cannot even look at it.
Kute tunda ya mti huu.
Don't even touch it.
Ilikuwa ni wapi? Eden?
It was in Eden.
Eden. Amen, amen.
Amen.
Wakaja mwanamke,
Then a woman came.
nyoka akaja
A snake also came.
akaambia Mungu alisema nini?
The serpent told the woman, what did God say?
Nyoka, Mungu alisema nini?
What did God say?
Akasema, alisema kwamba tusikule tunda ya mti.
The woman said, we do not want to eat the fruit of this tree.
Tusikule tunda ya mti kama yeye.
If we eat, we will be as God.
Akaambiwa Eva,
Eve was told, kindly eat.
kula. Kula.
Eat.
Mungu atamani mkule mti msi kama yeye.
Yeah, you know, God doesn't want you to eat the fruit so that you can't be like God.
Na wakati Adamu na Eva wako na picha ya Mungu.
Yeah, you know, Adam and Eve, they had the picture of God.
Amen. Lakini wakati Eva alikula tunda ya
When Eve ate that fruit,
Biblia inasema kwa Mungu akafukuza Adamu na Eva katika bustani.
the God says God chased them.
Akatia makerubi wazunguke ile bustani.
Then he put cherubims.
Ile bustani hakuna Adamu angetena ingia bustani wakati makerubi wanazunguka ile bustani.
Nowhere Adam could enter in that garden.
Moto. Panga za moto zinazunguka.
There was a fire and a flame.
Hata Yesu anaambia wanafunzi, twende Getsemani.
And Jesus told his disciples, let us go to Gethsemane.
Twende Getsemani.
Let us go to Gethsemane.
Wanafunzi 11 kinao Getsemani.
He went with the 11 disciples.
Na kule ndani ya Getsemani kwa mti wa uzima Getsemani.
Inside of Gethsemane, there was a tree of life.
Mti wa uzima ilikuwa Getsemani.
There was a tree of life.
Yesu aliingia Getsemani ili akule tunda ya uzima, apatie Adamu wa pili uzima.
When he went to Gethsemane to eat that fruit of life, yeah, because the second Adam is alive,
Ili Adamu wa pili awe na uzima milele.
so that the second Adam can have the eternal life.
Lazima Yesu aingie Getsemani, aingie Getsemani.
To go in Gethsemane, Eden,
Edeni ni katika mwili, Getsemani katika roho.
in flesh, in Gethsemane as a spirit.
Haleluya.
Amen.
Sema Edeni katika mwili, Getsemani katika roho.
Eden as a flesh, and in Gethsemane as a spirit.
Yesu aingie Getsemani, na kule kwa katika Edeni kuna makerubi, kwa makerubi.
Jesus entered in Gethsemane. And in Gethsemane there was some cherubim.
Hao makerubi wako na panga za moto.
They had some flame machete.
Panga za moto. Na mtu mwili
And human beings,
hawezi kaingia katika ile Bustani.
Couldn't enter in that Eden because you shall die.
Akaambia wanafunzi,
Jesus said to his disciples, remain here.
usiingie kubakia.
Do not go there, remain here. Let me and go there.
Wewe ubaki hapa.
Remain here.
Mungu mzima.
Me as God, I have to go to Gethsemane. Inside, there are cherubim. Inside, there is a fruit of life. Remain here.
Ingia ndani.
When he entered, let me tell you, when he was entering, the Bible says,
Alipoingia ndani, fimbo ya kwanza mijeledi
yeah, he was beaten in the spirit.
katika mwili, ikatoka jasho ya damu.
Yeah, the blood was shedding. The blood was shedding.
Ndio paa, jasho ya damu,
They whipped him. The sweat of blood, the sweat of blood, the sweat of blood was shedding because of your thing.
sababu ya maumivu. Mateso alikuwa Getsemani, mateso mengi,
Sufferings of Gethsemane. A lot of sufferings in Gethsemane.
akasikia maumivu ni kali.
He had a lot of pain.
Tena akaambia wanafunzi,
He remained and told his disciples.
wote
He find all of them were asleep. They were asleep.
katika mwili.
He told them,
Yesu alikamata wanafunzi ili waende wamsaidie,
he told them, he wanted all of them to go in Gethsemane, to go and assist him.
waende wamsaidie. Cha ajabu ni kwamba pia wote wamelala.
But surprisingly, when he returned to them, he find all asleep.
Msaada wa wanadamu,
Yeah, assistance of a human beings, the assistance of human beings, he can't give it to anymore.
wanadamu wenzake, wako wanadamu kwa Mungu aliye mbinguni.
Your help comes from God.
Kuangalia wanadamu,
Don't look at your brothers. Look at God.
msaada wa
Because there is a help. All of them were asleep.
amkeni,
He told them, wake up.
musije mkaingia majaribuni.
Wake up so that you can't fall into temptation. Awake so that you can't be tempted.
Akaingia ndani.
Then he got back to Gethsemane for the second time.
Fika Getsemani, kerubi akamvika taji ya miiba.
Arriving in Gethsemane, and those cherubim, they crowned him with the thorns.
Amen. Na huku akipigwa mijeredi,
And he was beaten by whip.
pigwa marungu,
He was beaten by whip. Amen.
alitemewa mate
Yeah, he was beat up
kwa ajili ya ukombozi wako,
because of your redemption.
Ukombozi wako.
Because of my redemption.
Akateseka sana Getsemani,
He suffered a lot in Gethsemane.
akalia Getsemani, Na aliporudia tena
He cried. When he turning back, he found again all of them asleep.
alikuta wote wamelala. Mbona umelala?
He told them, why are you sleeping?
Amkeni, amkeni.
Awaken.
Akawaacha.
And they left them.
Lengo la Kristo
But the purpose of Christ,
kwamba akamate ile tunda ya uzima
he wanted to get the fruit of life that was in the Garden of Gethsemane.
Haleluya.
Amen.
Ile tunda ya uzima.
The fruit of life.
Walisema kwamba tumfukuze Adamu asikule.
Yeah, the fruit that Adam was chased for.
Kama sisi.
Yeah.
Sasa mara ya tatu
In the third time,
ameingia Getsemani.
he entered in Gethsemane.
Alipoingia ndani Getsemani,
When he was in Gethsemane, the Bible says he was beaten thoroughly.
anasema kwamba akapigwa zaidi,
He was beaten thoroughly.
Peleka msalaba
And he brought the cross. Sufferings were there until he got the fruit of life.
mpaka jinsi
He got it.
Katika tunda ya uzima akatoka nayo
He touched it. He snatched it out of Gethsemane.
Akaenda kwa wanafunzi,
He went to the disciples and told them, everything is okay.
inatosha sasa, Twende sasa.
Let us go. Let us go. All is fulfilled.
Amkeni twetu.
Awaken, let us go.
Anasema hapo hapo Yuda
The Bible says, suddenly Judah came with the people and said, who are those people?
na watu watu aina gani? Serikali kuja,
It was the government with the religion.
na dini kaja.
Government and the religion, they came.
Kufika serikali na dini, Yuda akaenda
Arriving there, Judah go ahead and they hugged Jesus.
akambusu Yesu. Na alipombusu Yesu, akamwambia hivi, wakati yote nilikuwa na ninyi, sinagogi nikihubiri,
When he did so, Jesus said to Judah, all time I was with you, I was in synagogue preaching.
You didn't listen up to me.
Haukunipiga.
You didn't beat me.
Sasa hii unakuja panga na marungu na mijeledi, unanikuya masaa ya imekwisha.
But now you're coming with machetes, with the wicks, with the wicks to come. My time is over.
Fanya kile mnatamani, mfanye kile mnatamani.
Do as you want. Do as you want.
Ndio wakamshika Yesu, wakamshika Yesu, wakamtoa nje hadi kwa Kayafa.
They ordered Jesus. They caught Jesus. They brought him outside until to Caiaphas.
Mungu akubariki.
May God bless you. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ngoja Biblia iishie hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mambo yote yaliishia Getsemani.
Yeah. Everything was fulfilled in Gethsemane.
Mateso ambayo na Golgotha, akipata Golgotha alipata Getsemani.
The suffering that he saw in Golgotha, it was not there, it was coming in Gethsemane.
Na alipochukua ile tunda,
When he got that fruit, and he said, "Let us go."
twende, twende sasa, twende, imeisha, twende. Imeisha. Amen.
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 Huyo alikuwa Adamu wa pili.
Yeah, that one was the second Adam.
Adamu wa kwanza alishinda.
The first Adam failed, but the second one, he brought up redemption.
Adamu wa pili akaleta ukombozi. Na ile tunda alikala tunda ya uzima.
Yeah, and he came up with the fruit of life.
Na Paulo akasema kwamba Yohana 3:16,
The Bible says in John 3:16,
kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
for God loves the world, and he brought up his beloved Son.
anayemwamini asipotee.
So whoever believes in me shall not perish.
Kila anayemwamini asipotee.
Whoever believes in him shall not perish.
Kila anayemwamini.
Whoever believes in him, Paul said, yeah, the righteous of God, even though he fall up 7 times, God will raise him up.
Paulo akasema kwamba mwenye haki wa Mungu anguka hata mara saba, Mungu atamuinua tena. Kuna uzima wa Mungu ndani.
There is a life inside of God.
Amen, amen.
Amen.
Kuna uzima.
I believe in this morning, you have eaten the fruit of life.
Umekula tunda ya uzima. Umekula tunda ya uzima.
You have eaten the fruit of life.
Umekula tunda ya uzima.
You have eaten the fruit of life.
Na umepata umilele wa Mungu
And we have got the eternity of God.
tangu Getsemani.
Since Gethsemane,
Umilele ulipatikana Getsemani.
we got the eternity from Gethsemane.
Uzima wa milele
We got the eternal life from Gethsemane.
pata Getsemani. Haijalishi una dhambi za kila aina.
No matter you are sinful, come toward Gethsemane.
Njoo Getsemani. Njoo Getsemani.
Come toward Gethsemane.
Paulo anasema kwamba dhambi zetu zinapokuwa nyekundu kama damu,
The Bible says, even though our as red as blood,
ana uwezo
God is able to put it white as snow.
nyekundu kama bendera,
Even red as a flag, it will be white as snow.
pata nyeupe kama sufu. Bado lipo tumaini,
There is hope.
bado lipo tumaini.
There is still hope.
Watoto wa Raheli kurejea tena.
The sons of Rachel, there is hope for the sons of Rachel, for the sons of Rachel, the sons of Rachel got lost, those who died, there is hope.
Nasema lipo tumaini. Watoto wa Raheli, watoto wa Raheli, watoto wa Raheli waliopotea, waliofariki, tumaini tukarejea tena.
We will be restored with the sons of Rachel.
Sisi ni wana wa Raheli. Mimi ni mwana wa Raheli, na wewe pia ni mwana wa Raheli.
I am the son of Rachel. You are also the son of Rachel.
Lipo tumaini la kurejea tena katika mpango wa Mungu.
There is hope to return back in the plan of Jesus.
Mungu akubariki watoto wa Mungu.
May God bless you.
Funga macho yako tuombe Mungu Baba.
Close your eyes.